Vipi mpenzi mtazamaji wa Live Africa Media, mimi naitwa Ulaka Senator na leo tuko jijini Dodoma maeneo ya Majengo sokoni ama vipi? Tunaenda kula story mbili tatu na bro hapa, atajieleza yeye anashughulika na nini hasa na ana changamoto gani anazopitia katika kazi zake hizi za ushonaji na nini. E bana, mambo vipi bro?
E bwana, mambo safi kabisa.
Aha, kwa jina unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Samuel Kiugi.
Ah, Samuel Kiugi ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kikuyu Hazina.
Ah, hapa hapa Dodoma.
Hapa hapa Dodoma.
E bwana, kipi natamani kujua hasa kazi zako hizi za ushonaji zinakuchukua muda gani kushona kiatu kimoja?
Kushona kwa mfano kama kiatu unazungushia labda uzi, kinaweza kanigharimu labda nusu saa hivi.
Ah, nusu saa kwa kiatu kimoja.
Eh, pea moja yani.
Na una muda gani kufanya hizi kazi za ushonaji?
Hizi za ushonaji na nadhani tu kuanzia 2002 ninafanya hii shughuli ya ushonaji.
2002 mpaka leo 2019.
Eh, na 19 hii bado nashona hapa.
Na huko hapa hapa au kuna maeneo mengine umeshapitia na mpaka kufikia hapa?
Mara ya kwanza nilikopo niko kuna sehemu moja inaitwa barabara ya sita hapo One Way hapo. Ndio nilikuwa nafanya hizi shughuli zangu na nilikuwa nimeanzia kwa kakaangu ndo alionifundisha hii shughuli. Kutoka hapo sasa nikawa nimeshakomaa, nikabidi nitafute kijiwe mimi mwenyewe nije nianze kufanya hizi shughuli, ndo niko hapa sasa hivi hapa.
Na kwa hiyo hapa Majengo, kwa ile eneo la Majengo hapo umefika hapa una muda gani mpaka sasa hivi?
Kuanzia 2007.
Na vipi kuhusiana na masuala ya labda unalipia kodi ama inakuwaje hasa?
Mara ya kwanza kuanzia 2007 tulikuwa tulipii kodi yoyote. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tu hivi hivi, lakini kuanzia hiki kipindi cha hivi karibuni hapa agizo la mheshimiwa hili la kulipia 20,000 ndio tumelipia hiyo 20,000 hiyo.
Kwa hiyo unalipia 20,000.
Eh, 20,000 hiyo tunailipia hiyo.
Na hii kazi unayoifanya una kipato unachokipata kina mudu nani familia yako na nini, watoto kwenda shule?
Kweli siwezi nikasema kwamba eti kwamba labda siwezi familia yangu haimudu. Kweli familia yangu kipato ninachokipata na imudu familia yangu vizuri tu kabisa, hakuna tatizo lolote ambalo linaweza likatokea. Kwa hiyo kipato ninachokipata hapa nalizika nacho.
Okay. Na tangu uanze kuanza kufanya hii kazi, ni changamoto gani hasa ambazo unakutana nazo ni kubwa sana kwako?
Changamoto ndio zipo nyingi, huwezi ukazitaja zote, lakini zipo baadhi ambazo ya changamoto. Changamoto mojawapo kama manispaa na wenyewe walikuwa wanatusumbua sumbua wakati fulani hivi, wanakuta wanasumbua sumbua. Na changamoto nyingine na ya wateja. Wakati mwingine mteja anataka akukope rangi ya shilingi, labda rangi ya shilingi 1000, shilingi ya 500 anataka akope. Saa nyingine unakuta mteja anataka kupanga bei anayoitaka yeye. Kwa hizo ni mojawapo ya changamoto. Na vile vile changamoto nyingine kama unavyoona hivi tupo kwenye hili hema hili, umeona turubai, na yenyewe ni changamoto kubwa sana. Lakini hakuna tena changamoto ambayo kubwa zaidi ya hizo changamoto yani.
Na hapa hivi maeneo hapa ulioko hauruhusiwi kujenga kibanda au kuboresha zaidi hapa?
Hapa hauwezi ukaruhusiwa kuboresha kwa sababu ukisema tu uboreshe tu hapa, manispaa lazima waje kukubomolea hicho kibanda chako. Na mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana yani ili eneo langu niboreshe na hii ofisi iwe nzuri tu kabisa yani, kuliko hata kama jinsi unavyoiona hivi. Nilikuwa natamani kwamba niwe na ofisi nzuri ambayo naweza nikafanya kazi zangu vizuri kabisa. Lakini kama hivi unavyoniona nimetandika maturubai chini humu mara huku juu. Hii haya mazingira huwa mimi siyapendelei sana, lakini sasa yananifanya mimi kwamba haya mazingira niyaone kama yako sawa. Lakini haya mazingira sio mazuri kabisa kwa kufanya mimi hizi shughuli zangu.
Okay, na hizi shughuli zako za ushonaji zina msimu au hazina, zikoje, iko vipi?
Hizi hazina msimu, kusema kwamba hazina msimu ni wakati wote tu watu wanashona. Wanashona muda wote kwa sababu kiatu mtu akikipigwa jua tu huko na hivi viatu sasa hivi kama unavyoviona vya Kichina hivi vikipigwa tu jua siku mbili tatu tu vinaachia. Kwa hiyo kwamba hakuna sana nani kusema labda kuna msimu sana, hakuna msimu sana. Ndio unaweza kusema labda msimu sana labda kipindi cha mvua ndio unaweza kukutana labda kazi nyingi zinakosa kushona shona sana, lakini kushona ni wakati wowote tu.
Maana mimi nilikuwa nasikia kwamba kipindi cha mvua ndo ndala nyingi zinakuwa zinakatika, viatu vinavoloa maji na nini. Sasa nikaa najua kwamba labda kuna msimu wa hizi kazi labda baada ya kipindi cha mvua na nini.
Hapana. Huo ni usemi ambao ulikuwa ni zamani, nadhani kwamba ilikuwa labda kipindi cha mvua kwa sababu na watu wengi walikuwa wanavaa sana ndala nini, kwa hiyo zilikuwa zinakatika. Lakini sasa hivi wengi hawavaivai sana ndala, wanavaa hivi viatu vya kawaida visandozi vya kichina kichina hivi. Sasa hivi visandozi maana kikiwa mvua inabanduka zile gundi, ikiwa jua kikipigwa na jua gundi inabanduka. Kwa hiyo sisi ni muda wote yani tunafanya tu hiyo kazi.
Kwa hiyo hatuangalii kwamba kipindi cha mvua labda tunashona, labda kipindi kingine hatupati kazi za kushona. Sasa tunashona tu wakati wote tu.
Okay. Na hivi samani, unafuatilia sanaa?
Nafuatilia kuhusu Sanaa ya muziki huwa sifuatilii sana.
sanaa ya muziki?
Sifuatilii sana maana muda mwingi nakuwa niko busy sana na shughuli zangu kama hizi, nipo mjini, kwa hiyo nakuta sina muda sana wa kufuatilia sana. Nafuatilia kwa kiasi fulani sana.
Na nilikuwa nataka nikuulize swali moja hapa kwamba unamfahamu Moni Centrozone?
Huyo simfahamu.
Haumfahamu?
Simfahamu.
Mbona anatumia sana hili jina la Majengo Sokoni katika nyimbo zake zote? Ni kwamba lazima ataje Majengo Sokoni. Imekaa vipi?
Sasa unajua huyo kweli anatumia hiyo jina la kutaja majengo. Unajua kwenye nyimbo, kwa mfano kama mimi hapa sina redio ya kusema labda nitakuwa nasikiliza. Hakuna redio, chombo chochote cha habari hapa naweza nikasikiza muda wote hapa. Sasa nikirudi labda nyumbani saa 2 ni kuangalia taarifa habari, ikishaisha nalala. Kwa hiyo kwamba hata hizi nyimbo labda wao wanapita hapa magari hapa wanaipiga piga ndo kidogo tunaweza nikasikia nani kapiga hiyo. Ndio naweza nikamjua labda nikamfuatia na huyo ni mwanamuziki gani huyo, ndio nikamjua hapo.
Aha, maana Moni Centrozone, bwana, hii taarifa ni kwako kwamba hao watu bwana wa Majengo Sokoni wamekukataa. Kwa hiyo nyimbo zako zote unazopiga kwamba Majengo Sokoni, lakini leo tuko kitaa cha Majengo jijini Dodoma hapa. Watu wamesema wakufahamu na wamethibitisha hilo wao wenyewe. Okay, sasa tukiwa tunaelekea ukingoni, nilikuwa natamani kujua kwamba mfano ni mtu kaja kushona kiatu kimoja gharama yake inakuwa?
Kiatu kimoja anashona labda
anazungushia kiatu kimoja yani full.
Gharama yake wakati mwingine inategemeana na kiatu, lakini mara nyingi sana unaweza kuta kuna viatu vingine tunaweza tukashona 1500, kuna vingine shilingi 2000, vingine mpaka vinakwenda mpaka shilingi 3000.
Okay, kwa mtu akija na viatu viwili na maana inakuwa elfu ngapi?
Inaweza ikawa 4000, ikawa 6000 au 5000. Yani maelewano yetu mimi kati mimi na mteja yani. Kwa hiyo maelewano ya pale ndo ambayo yataamua bei ambayo tutakuwa tumepanga mimi na yeye.
Na ukisikia neno Majengo Sokoni wewe unajisikiaje?
Naposikia Majengo Sokoni, kwa sababu ni eneo ambalo nimekaa kwa muda mrefu sana, nakuwa najisikia faraja sana yani.
Okay, tukiwa tunaelekea kuwa ukingoni, ndugu mtazamaji wa Live Africa Media, na nilikuwa natamani kumuuliza swali la mwisho hapa. Una kipi cha kuambia serikali au wananchi kwa ujumla?
Mimi labda kitu ambacho nataka kuambia labda serikali kwamba haya mazingira yetu haya wajitahidi sana kutuangalia sisi ambao tuko pembezoni mwa barabara hapa, kidogo watusaidie hata kutuboreshea hizi ofisi zetu hizi. Kwa mfano kama unaweza ukakuta kuna haya mabango haya unakuta wanaweka haya sijui twiga sijui nini, unakuta wanayaweka sehemu nyingine, wangekuja kutuwekea hata sisi huku mafundi viatu tukakaa hapa tukapata kimvuli kizuri kabisa bila hata kuharibu mazingira. Wanaodai kwamba haya maturubai yanachafua mazingira nini, wangekuwa wametuwekea yale mavibanda yale pale. Na kama sasa hivi kama ukiangalia tunalipa hiyo 20,000. Kwa hiyo na sisi wajitahidi sana kutuboreshea boreshea na sisi tukae katika eneo zuri bila kusumbuliwa na mtu yoyote yule. Maana na wenyewe kuna usumbufu wa manispaa, na wenyewe wanasumbua sana. Kwa hiyo hata hizi sehemu tunazokuwa tunakaa hizi, tunakaa ni mguu mmoja ndani mwingine nje. Kwa watu wote wanaweza kukwambia bwana ondoka hapa. Kwa hiyo sasa ukishaniambia mimi niondoke hapa na mimi na familia na watoto na nini, naanza kuhangaika hapo. Sasa paka hadi uje upate sehemu inachukua muda sana, na hao wateja huko waje mpaka wakuzoee nini, na kwa hiyo unaweza kipindi ukawa unateseka sana. Kwa hiyo nikawa naomba tu serikali watuangalizie namna ya kuweza kutusaidia sisi mafundi, maana ndo kazi tunazozitegemea hapa mjini. Hatuna kazi nyingine, hatujasoma, hatujafanya nini, na watoto wetu ndio tunategemea hapa waje wasome hapa kupitia hii kazi hii. Kwa hiyo tunaomba serikali watusaidie tu.
Okay, mimi sina la ziada hapa, niko jijini Dodoma na niko Majengo Sokoni. Unaweza kutufollow Instagram Live Africa Media, YouTube pia usiache kusubscribe account yetu ya Live Africa Media. Na pia mimi mwenyewe usisahau kunifollow kwa Instagram, natumia director_ulaka_senator. Bye bye. Mwanzo wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kijacho.